Naam, naamini kabisa uko poa. Hizi ni dokezo za michezo kutoka Kemgongo TV. Mimi ni Shazi Fabian. Bana, ripoti zinasema kutoka pale Italia yalipo maskani ya mabibi kizee wa Torino, Juventus wameanza mazungumzo na wawakilishi wa kiungo wa Manchester City na timu ya taifa ya Ureno, namzungumzia Bernardo Silva ambaye mkataba wake unamalizika mwishoni mwa msimu huu akiwa na matajiri wa Manchester, anawazungumzia Manchester City. Hata hivyo, Silva mwenye umri wa miaka 31, huduma yake pia inahitajika na vigogo wengine barani Ulaya ikiwemo pamoja na Galatasaray ya Uturuki, ila bila kusahau pale nchini Marekani kuna timu inaitwa Inter Miami ya pale Marekani inamhitaji sana, ambayo ina nyota kadhaa kwa sasa, ina kina Lionel Messi, ina Luis Suarez, lakini ilipata wasaa mzuri pia wa kumsogeza Busquets kama nakumbuka vizuri. Manchester City haijaonyesha nia ya kuendelea kusalia na Silva, kwani hajaanza mazungumzo yoyote na mabosi wa timu hiyo hadi sasa kuhusiana na swala lake la mkataba wala kuendelea ama kusalia hapo. Zaidi ni kwamba pengine akashuhudiwa kuuzwa mwishoni mwa msimu huu na kuelekea timu ambayo anahitaji ama timu ambayo itaitamani saini yake. Kwa mujibu wa taarifa mbalimbali, Silva anataka kusubiri hadi mkataba wake utakapomalizika au pale michuano ya kombe la dunia itakapofanyika Amerika kabla kufanya uamuzi wa timu gani atimkia. Anataraji kwamba ipite kwanza World Cup ndo aanze kuwaza anaelekea timu gani. Mbali na timu za Ulaya, Silva pia anahitajika na vigogo wa Saudi Arabia. Tunafahamu kule mafuta, mambo mengi mazuri, masuala ya pesa si tatizo kwao. Yeye anatamani zaidi kuendelea kucheza soka la ushindani barani Ulaya kuliko kwenda kule Saudi Arabia ambako anakusema kuwa ni sehemu ambayo ni ya starehe tu, sio sehemu ya ushindani sana, hasa kwenye masuala mazima ya kimichezo. Yapo mengi kuhusu michezo, lakini yapo mengi kuhusu burudani, yapo mengi kuhusu masuala ya uchumi, yapo mengi pia kuhusiana na masuala ya kielimu, lakini usisahau masuala ya kisiasa. Unayapata wapi? Ni Kemgongo TV pekee. Usipange kutoka, lakini endelea kuwa mwanafamilia.
Biashara ni matangazo, na ndio maana sisi kama Kemgongo Media tunakukaribisha utangaze nasi. Sikiliza, kuanzia kiasi cha shilingi 50,000 tu unaweza kutangaza nasi kupitia kurasa zetu zote, iwe YouTube, Instagram, TikTok au X. Kwa wale wanaohitaji interviews, unapata interviews kuanzia shilingi 200,000 tu zenye urefu wa hadi dakika 10. Hatukuishia hapo. Kwa wale wenye vipindi vyao wanataka kuvirusha kupitia YouTube channel yetu, gharama zetu ni nafuu sana. Ewe Mtanzania, karibu tangaze nasi.